Basi la Simba tayari linawasili kwenye viwanja hivi vya Simba Mo Arena maeneo ya Bunju, Dar es Salaam, nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam, nje kidogo ya katikati ya jiji la Dar es Salaam, tayari kabisa kwa maandalizi ya kuelekea mchezo wao wa pili wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya klabu ya Primeiro de Agosto pale nchini Angola, ambayo inatarajiwa kuwasili siku ya kesho kwa ajili ya mchezo wao dhidi ya Simba Jumapili. Hilo ni basi la wachezaji wa Simba likiwasili rasmi hapa kwenye viwanja vya Simba Mo Arena, tayari kabisa kwa maandalizi ya mchezo huu, tayari kabisa kuungana na kocha ambaye yuko pale pamoja na msaidizi wake Juma Ramadhani Mgunda yuko pale, lakini pia Suleiman Matola yuko pale tayari kabisa kwa ajili ya kuanza mazoezi ama kuungana na kikosi hiki kwa ajili ya kuanza mazoezi hayo kuelekea mchezo huo ambao wanatarajia kuucheza siku ya Jumapili weekend hii dhidi ya Primeiro de Agosto, wageni wao. Simba wako mbele wakiwa na advantage ya magoli matatu ambayo waliyapata ugenini pale Luanda nchini Angola kwenye mchezo dhidi ya Primeiro de Agosto wa raundi ya pili, raundi ya kwanza ya ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini ikiwa ni mchezo wao awamu ya pili baada ya kushinda mchezo kati ya Simba na dhidi ya Nyasa Big Bullet ya pale Malawi, lakini wakaenda kushinda dhidi ya Primeiro de Agosto pale Angola, na wanajiandaa kwenda kumaliza mchezo wao huu wa pili dhidi ya Primeiro de Agosto hapa Dar es Salaam ama kwa Runyasi kwa Mkapa, uwanja wa Taifa Dar es Salaam, sehemu ambayo Simba na Yanga wanaotumia kama sehemu ya uwanja wao wa nyumbani, sehemu ya uwanja wao wa nyumbani. Yes, taratibu unamwona mpiga picha wa Simba hapo Rabi akishuka, lakini na baadhi ya viongozi wa timu hiyo unaweza kuona taratibu akiteremka. Daktari wa timu tayari anashuka. Unaweza kuona Beno Kakolanya yuko ndani pale anavaa viatu na wachezaji wengine kadhaa ambao wataanza kuteremka mmoja baada ya mwingine kwa ajili ya kujiandaa na mazoezi haya ambayo yako chini ya mwalimu ama kocha Juma Ramadhani Mgunda. Yes, hao ni baadhi ya staff wa Simba wakishuka kwenye basi hili kwa ajili ya kujiandaa na mazoezi hayo kama unavyoona. Yes, wachezaji wako ndani bado, Beno Kakolanya mlangoni akijiandaa kabisa, akiandaa vifaa vyake kwa ajili ya kushuka kwenye basi hili kuelekea kwenye mchezo huo. Taratibu unaweza kuona namna ambavyo wanajiandaa mmoja baada ya mwingine. Unaweza kuona namna ambavyo wako wote. Yes, unaweza kuona taratibu wanaanza kuteremka kwa ajili ya kuingia hapa Simba Mo Arena kwenye uwanja wa Simba, mara nyingi ambao wamekuwa wakiutumia kwenye baadhi ya mazoezi kuelekea michezo yao inayoyakabili ama iliyoko mbele yao. Hili ndio basi la Simba, basi la wachezaji wa Simba na staff wa Simba ambao wako hapa kwa ajili kabisa maandalizi ya mchezo huu dhidi ya Primeiro de Agosto unatarajiwa kufanyika siku ya Jumapili. Unaweza kuona namna ambavyo wanajiandaa wachezaji, namna ambavyo wanapaki vitu vyao, namna ambavyo wanavaa viatu vyao, namna ambavyo wanavaa jezi zao. Unaweza kuona taratibu ambavyo wanachukua baadhi ya vitu, lakini pia viongozi ambavyo wako active kufuatilia kile ambacho wachezaji wanakifanya kwenye basi lao kabla ya kushuka kuelekea uwanja wa mazoezi ambao wanauandaa kwa ajili ya mazoezi. Ahmed Ali anafika hapo, unaweza kumwona Ahmed Ali, msemaji wa klabu ya Simba ama afisa habari wa klabu ya Simba akienda kuzungumza na baadhi ya wachezaji kwa ajili ya kuwasogeza hapa chini kufanya mahojiano na waandishi wa habari ambao wamefika maridadi kabisa kupata maudhui hapa juu ya zoezi hili ambalo Simba wanaenda kulifanya ama mazoezi ya Simba wanaenda kuyafanya kwa maandalizi ya mchezo wao dhidi ya Primeiro de Agosto ya pale nchini Angola siku ya Jumapili kwenye uwanja wa Taifa Dar es Salaam ama uwanja wa Mkapa kwa Lunyas. Ahmed Ali, afisa habari wa Simba, kama unavyomuona kweli kweli, akizungumza na baadhi ya watu ambao wamefika eneo hili tayari kabisa kwa maandalizi ya mchezo huo. Yuko pale akizungumza machache na baadhi ya waandishi ambao wamefika eneo hili. Yes, akizungumza na baadhi ya vitu na kuangalia na aina gani wachezaji ambao wanaweza kuanza kushuka kwa ajili ya kufanya mahojiano na waandishi wa habari. Wachezaji bado hawajaanza kushuka, wachezaji bado hawajaanza kushuka kuelekea uwanjani, hawajaanza kushuka bado. Nafikiri bado wanafanya maandalizi huko huko ndani ya uwanja au huko huko ndani ya gari kwa ajili ya kujiandaa kushuka, ili watakaposhuka basi wawe tayari kabisa kwenda kuanza.
Wa Champions League barani Afrika, kikosi kikoje, hali yake, kuna wachezaji utawakosa na vitu vinginevyo?
Asante sana, lakini awali ya yote, salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba nimefurahi Mmekuja leo kwenye eneo letu la kufanyia mazoezi, jambo jema. Kutaka kujua habari ya timu yenu. Kikubwa ni kwamba tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba vijana wote wako vizuri. Tumeanza mazoezi toka juzi na tunaendelea vizuri na training yetu kwa mechi ngumu ambayo tutaicheza Jumapili. Kwa hiyo maandalizi ya kucheza mchezo huu mgumu wa siku ya Jumapili inaendelea vizuri na alhamdulillah vijana wako vizuri, ukimwacha Joachim, jina lake linakuwa gumu kidogo, Jimson ambaye bado anaendelea na matibabu, na mwanangu Shomari naye anaendelea vizuri, alishaanza mazoezi ya moja moja, lakini hajajiunga na kikosi.
Jimson.
Lakini wengine wote mpaka sasa hivi namshukuru Mungu, alhamdulillah wako vizuri na wako tayari kuitetea Simba Sports Jumapili.
Okay. Mwalimu, mnakwenda kukutana na DeAgosto kwa mara ya pili.
Ndiyo.
Awali ulikuwa unaenda kukutana nao, ulikuwa hujakutana nao.
Ndiyo.
Safari hii unaenda kukutana nao, kwanza wazungumzi ni wa namna gani na unataraji kuwa na mchezo wa namna gani katika mchezo huo wa marejeano?
Kwanza nikiri ni kwamba kutakuwa na mchezo mgumu wenye ushindani, kwa sababu nilishasema awali kwamba mechi ilikuwa haijaisha mpaka ifanye nini? Mpaka iishe. Kwa hiyo Mungu akijalia salama inshallah itaisha Jumapili. Tunajua kabisa wao watakuja wameshapoteza mchezo wa kwanza nyumbani. Kwa hiyo naamini kabisa watakuja kutaka kuhakikisha kwamba nao wanapata matokeo mazuri ugenini. Kwa hiyo kwa kutambua hilo na kufahamu hivyo, maandalizi ya kucheza na mechi kama hiyo yanaendelea vizuri. Ukamilifu wake mpaka sasa hivi uko zaidi ya 80%, na maana mpaka ikifika ile siku ya mchezo naona ukamilifu wa kucheza mechi hiyo vizuri itakuwa imekamilika. Lakini kubwa tu niwahakikishie tu kwamba vijana wako tayari kuipigania nchi na kuipigania Simba Sports ili wafike kwenye malengo ambayo kama Simba tumejipangia.
Mwalimu, inakupa ugumu kiasi gani kuona kwamba ama urahisi kiasi gani, maana kuna side effect nzuri na mbaya. Kiasi gani kuona kwamba mchezo unaofuata ni mgumu na wiki moja baadaye tena kuna mchezo ambao unaofuata ambao pia utasimamisha nchi, Simba na Yanga?
Tutafune karanga kwanza alafu tupige mluzi.
Maana yake nini kwa sioelewa?
Maana ni kwamba tuna kazi ambayo iko mbele yetu. Mechi ya Yanga na mechi ya Agosto, ipi iko ya kwanza kwanza? Ya Agosto. Sasa naweza kuzungumza mechi ya baada ya wiki nyingine? Ndio maana yangu.
Kiufundi kubadilisha labda wachezaji.
Ndio labda unielewe vizuri, nasema hivi. Sasa hizi focus yetu sisi sasa hivi ni mchezo wetu ulioko mbele yetu. Na mchezo ambao uko mbele yetu sasa hivi ni Agosto ya Rwanda. Na ndio mechi muhimu sana sasa hivi kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri, tunapata matokeo mazuri ili kuingia kwenye group stage. Baada ya hapo hilo nalo litaka wewe. Ndio nalo litakuwa na wakati wako kuzungumzia. Ndio maana nakwambia siwezi kutafuna karanga kuna piga mbuzi.
Sawa mwalimu, msimu uliopita Simba kwenye michuano ya Champions League alishia hatua kama hii.
Ndio.
Akiwa ametoka ugenini, Jwaneng Galaxy alimfunga, lakini aliporejea hapa matokeo yakawa tofauti kidogo.
Ndio. Naam.
Hii inakupa pressure kwenye mchezo wa siku ya Jumapili ama umeandaa kwa namna gani vijana kukabiliana na hilo?
Si kwamba inanipa pressure, lakini mimi naamini binadamu yoyote anajifunza kutokana na makosa. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba Simba kama za Simba ilifanya makosa katika mchezo huu ambao umeutaja. Kwa hiyo kama binadamu wanajua kabisa walikosea wapi, nini kilichofanya mpaka wakapelekea kukosea. Kwa hiyo ninaamini kabisa kama nilivyosema awali kwamba binadamu anajifunza kutokana na makosa, na naamini Simba amejifunza kutokana na makosa hayo. Kwa hiyo inshallah kwa uwezo wa Mungu kesho tutahakikisha kwamba yale makosa yaliyopelekea yakatokea matokeo yao yasifanyike tena, ili mwisho ya yote basi tupate matokeo yaliyokuwa mazuri.
Kulikuwa kuna ingizo la Ouattara kwenye kikosi, lakini baadaye akapata majeruhi na bado anaonekana kama sio sehemu ya chaguo lako, ama ni nini kinachopelekea Ouattara kutokuwa na nafasi katika kikosi chako?
Kwanza niombe radhi, uniombe radhi.
Na kutaka radhi mwalimu.
Wachezaji wote wa Simba ni wachezaji wa Simba. Kwa yoyote anayepata nafasi ya kuitumikia Simba ni wakati wa kutumikia Simba. Kila mchezaji aliyesajiliwa na Simba atatimiza wajibu wake kuitumikia Simba. Kwa hiyo ukisema usio chaguo langu, usio chaguo langu, ushaona mbona amecheza 10? Sio amecheza 11. Sasa yule mwingine nimemtoa timu gani? Lipuli? Si wa Simba yule? Mimi sina ubaguzi na wala siko hivyo. Na mpira huko hivyo.
Wachezaji wote wa Simba wana haki sawa. Kila ambaye atakuwa atapata nafasi ya kucheza basi atatimiza wajibu huo kwake, atatimiza wakati huo kutimiza wajibu wake. Kwa hiyo hakuna swala la huyu sio yuko kwenye mipango yangu wala nini. Sio kweli. Wachezaji wote ni wachezaji wangu, kwanza ni vijana wangu, na wenyewe hata ukiwauliza watakwambia. Kwa hiyo toa hiyo dhana, sitaki kuwa na dhana potofu kama hiyo, na haipendezi. Mwingine anaweza akaichukua akaifikiria anavyotaka. Niwaambieni tu wachezaji wa Simba wote ni wachezaji wangu, ni wa vijana wangu, ni wachezaji ambao wako tayari kuitumikia Simba Sports wakati wowote, na yoyote atakayepata nafasi hiyo basi amini atatimiza wajibu wake.
Kisaikolojia labda.
Asante mwalimu.
Inatosha jamani, sababu program na vinginevyo mmalize na Mgunda.
Inatosha. Ngoja tuchukue mtu mwingine.